Hey, mambo vipi? Karibu sana katika YouTube channel yangu. Tunaendelea na kujifunza jinsi ya kutumia operating system ya Kali Linux, na tupo katika video nyingine ambayo tutakwenda kuangalia pia na kujifunza command tano, ukiachilia zile ambazo tumejifunza katika video iliyopita. Tutaangalia command nyingine ambapo leo baada ya kumaliza kuangalia video hii utakuwa na uwezo wa kutengeneza file, wa kutengeneza folder, lakini pia wa kucopy na kupaste faili zako na folder zako, lakini pia kuweza ku remove, I mean ku move folder yako ama faili yako, lakini vile vile ku rename, kuzibadilisha majina faili zako. Utaweza kuwa na uwezo wa kufanya hivyo baada ya kuangalia video hii hadi mwisho, na vile vile ku delete zile files na folder ambazo huzihitaji. So moja kwa moja fungua terminal yako na uende pamoja na mimi katika video hii tuweze kujifunza hizi command ambazo nimekusudia leo tuweze kujifunza. Baada ya kufika hapa, kama unakumbuka ama umeshaangalia video iliyopita, tuliweza kutumia command mfano ls kuweza kulist files na folder ya hiyo sehemu ambapo uliopo katika hiyo directory, na vile vile tukaona jinsi ya kumove kutoka katika sehemu moja kwenda sehemu nyingine, tunatumia cd na unaandika hiyo directory ambayo unahitaji kuingia. So mimi hapa nitaingia katika desktop. Okay? Kama hivi, na tayari nimo ndani ya desktop. Vitu hivi tayari tumejifunza katika video iliyopita. Kwa hiyo wale ambao wameangalia tayari sio vitu vigeni. Kama hujaangalia basi ningeomba uende ukaangalie hiyo video ili tuweze kujifunza pamoja, tusikuache nyuma kwa kitu chochote kile. So command ya kwanza ambayo nimekuandalia ni ya touch, inaitwa hivyo touch, touch. Hii inakwenda kutengeneza file. Yani kama unahitaji kutengeneza file ambalo lipo empty, hujaweka content zozote bado, just utengeneze tu file, utatumia command hii ya touch na utaacha space, utaandika jina la file yako. Kwa mfano mimi hapa nitaandika example.txt, ndio jina la file ambalo nahitaji kulitengeneza. Baada ya hapo utaklik enter, lakini hakikisha faili yako unafahamu pale ambapo umehifadhia. Kwa mfano mimi nimo ndani ya desktop hapa, na wacha nikuoneshe ndani ya desktop ambapo nipo kwa sasa hakuna files wala folder yoyote. Kama unavyoona nilivyotumia command ls kuweza kulist, hakuna files wala folder ambazo zinapatikana katika hii directory ya desktop. So hapa nitaandika touch, na baada ya hapo nitaandika jina la faili yangu, mfano example, bila kusahau extension ya faili yangu txt.txt. Then nita click enter, tayari nitakuwa nimetengeneza faili yangu. Na kama ume notice nipo katika terminal nimetengeneza, na kumbuka nipo katika directory ya desktop, na desktop ni hii ambayo unaiona hapa katika screen yangu, na umeona hapa kuna hii file imejitengeneza hapa katika desktop ambayo nimetumia terminal kwa kutumia command hii ya touch kuweza kutengeneza. Tayari katika GUI inatuonesha hii hapa, kwa sababu tupo karibu na desktop hapa katika hii terminal yetu. So hivyo ndivyo ambavyo unaweza kutengeneza file kwa kupitia command hii ya touch. Ukilist sasa hivi ls, utaona sasa hivi tupo na file moja katika hii directory ya desktop, na hii file inaonekana rangi ya nyeupe, ndio rangi ambayo itakuwa inachukua hizo faili zako, lakini folder itakuwa inachukua rangi ya blue kama tulivyoona katika zile directory zetu kule katika home ya desktop ya document zinakuwa rangi ya blue, lakini file zinakuwa rangi ya nyeupe. So hivyo ndivyo ambavyo utaweza kutengeneza kwa kutumia hiyo command ya touch, na nadhani kila mmoja wetu ameweza kufanya hivyo. Kwa hiyo moja kwa moja acha tu clear screen yetu. Tayari command ya clear tumeizungumza katika video iliyopita, sio ngeni kwetu. So command nyingine leo ambayo unahitaji tuweze kujifunza ni mkdir. Tumeona jinsi ya kutengeneza file ambalo lipo empty, hakuna lolote ndani yake. Tutakuja kufahamishana jinsi ya kuingiza content, jinsi gani ya kuweza kutumia editor mbalimbali ambazo zinapatikana katika Linux kuweka content zako ndani ya file hapo baadaye. Lakini kuna command nyingine ambayo inatumika kuweza kutengeneza folder. Okay, command hiyo inaitwa mkdir, maana yake kirefu chake make directory. Tumesema katika Linux folder tunachukulia ama tunaita directory. So utakaponisikia nasema directory, jenga picha akilini mwako kama ni folder, okay? So mkdir natengeneza folder hapa hapa katika hii directory yangu ya desktop. So baada ya kuandika command yako utaandika jina la hiyo folder ambayo unahitaji kuitengeneza. Kwa mfano mimi folder yangu nitaiita new_folder, ndio jina la folder yangu. So ninapo click enter hapa tayari nimeshatengeneza folder, na kama unavyoona hapa folder inaonekana katika GUI.
na inaitwa new_folder. Okay, na hata nikilist hapa katika command line yangu, list katika terminal, nikiclick enter, tayari unaona sasa hivi nipo na file moja katika directory hii ya desktop, lakini pia nipo na folder moja. Folder rangi ya blue, file rangi nyeupe. Very simple, unaweza kutumia hiyo command ya mkdir kuweza kumake directory ama kutengeneza folder tunasema. So hizo ni command mbili ambazo leo nilihitaji kuweza kufahamisha. Command ya tatu tunaita cp. Okay, unaandika tu cp. Command hii inafanya kazi gani? Command hii kikubwa ambacho inafanya ni kuweza kuduplicate files, lakini pia una uwezo wa kucopy. I mean, yani nikisema duplicate maana yake una copy na kupaste file yako. Kwa mfano cp, naandika jina la faili yangu ambayo ni example. Kumbuka katika hii desktop directory yangu nipo na faili yangu moja ya example. So let's say hii faili ya example.txt nahitaji pia kuiingiza ndani ya folder hii ya new_folder. Wacha niingie ndani ya hii folder tuangalie kuna nini kwanza kabla ya kuweza kufanya hivyo na kutumia hii command ya cp. So cd change directory, nitaingia katika hii folder ya new_folder. Nikiingia humu ndani kama unavyoona hii path yangu inavyoonyesha hapa desktop, alafu nimo ndani ya directory ya new_folder. So hapa nita list uweze kuona ndani hakuna kitu chochote kwa sasa. Okay, so turudi nyuma, step ya nyuma ya kurudi katika parent directory, cd dot dot, click enter, tayari itarudi nyuma. Tayari nipo katika directory ya desktop, na hapa nikilist sasa hivi unaona kuna file yangu ya kwanza ambayo nilitengeneza example.txt na kuna folder ya new_folder. So hapa nitakachokwenda kukifanya mimi nitachukua hii file yangu ya example.txt na nitaiduplicate, lakini nitaipaste katika hii folder yangu ya new_folder ambayo sasa hivi ipo empty. Kuweza kufanya hivyo nitatumia command ya cp. Okay, then baada ya hapo tutaandika jina la hiyo file yetu ambayo tunahitaji kuiduplicate, example.txt. Ukiklik tab tu inamalizia kama tayari ipo hiyo file ambayo unaiandika katika hiyo directory ambayo upo, lakini baada ya hapo utaacha space, utaandika pale ambapo unahitaji kuipaste, yani kuiduplicate sehemu gani. Kwa hiyo mimi nahitaji kuiduplicate ndani ya folder hii ya new_folder. So kuweza kufanya hivyo nitaandika jina la folder yangu new hapa mbele baada ya kuandika file ambayo nahitaji kuiduplicate. So new underscore itamalizikia folder baada ya kuclick tab, kwa vile tayari inaiona directory ipo katika hii current directory ambayo nipo. So nitakapo click enter hapa, tayari hii file ya example.txt imeshakuwa duplicated, yani imeshakopiwa na kupestiwa katika hii directory yangu ya new_folder. Wacha tuweze kuangalia. Tu clear kwanza screen yetu na tuingie ndani ya directory yetu ya new_folder. Tayari tumo ndani. Sasa hapa tuweze kulist ls. Kumbuka mwanzoni ilikuwa hakuna kitu ndani ya folder hii, na nimelist, naona hapa kuna hii faili yetu example.txt ambayo tumekopi kule katika directory ya desktop na kuiweka katika hii folder yetu ama directory yetu ya new_folder. So unaweza kutumia command hii ya cp kuweza kuduplicate faili yako ama kucopy na kupaste faili yako. So nadhani umeweza kuona, na nikirudi tena hapa cd dot dot kurudi katika parent directory ambayo ni desktop. Unaona hapa ndipo katika desktop, na nikilist ile faili inaikuta kama kawaida na huku, okay, haitoweza kufutwa. So nadhani umeweza kujifunza namna gani ya kutumia hii command ya cp. Kwa hiyo kinachofuata hapa sasa hivi ni command ya nne ambayo nimetaka leo nikufahamishe pia, ambayo inakwenda kwa jina la mv. Okay, move. Command hii inatumika kuweza kurename files, lakini pia inatumika kuweza kumove file kwenda katika destination directory fulani. Okay, kwa mfano let's say to clear screen yetu kwanza. So tayari tupo katika directory ya desktop na tunafahamu kilichomo ndani ya directory hii, ambapo kuna file moja na folder moja ambavyo tumevitengeneza muda sio mrefu katika video hii. Sasa ikitokea unahitaji kurename, kubadilisha jina la faili yako, utatumia command hii ya mv, na baada ya hapo utaandika jina la hiyo faili ambayo unahitaji kuirename, kuibadilisha jina. Mfano mimi faili yangu ambayo nahitaji kubadilisha jina ni hii example.txt, na baada ya hapo utaacha space, utaandika hilo jina jingine ambalo unahitaji kuipatia hiyo file. Kwa mfano mimi naandika hapa renamed, so nitaandika, unaweza kuandika jina lolote lile ambalo unalihitaji.
_example.txt. Baada ya hapo nikiclick enter, utaona hii faili yetu hapa imebadilishwa jina na kuchukua jina hili la pili hapa renamed_example.txt. So nita click enter katika terminal yangu, na kama unavyoona hata ukiangalia katika GUI tayari inasoma renamed_example.txt. Na hata hapa tukilisti unaona tayari lile folder limeondoka lile jina ambalo tulikuwa nalo awali na sasa hivi linaitwa renamed_example.txt. So unaweza kutumia command hii ya mv kuweza kubadilisha jina la faili yako, lakini nimekwambia pia una uwezo wa kutumia hii mv kuweza kumove faili yako kwenda katika destination directory nyingine. Kwa mfano mimi nahitaji kumove hii faili yangu ya renamed_example ije katika hii folder yangu hii ya new_folder. Kumbuka ndani ya hii new_folder tukiingia humu tuangalie kilichomo. Okay, new. Sasa hivi humu katika folder yetu hii kuna example.txt. Sasa nahitaji na hii renamed_example.txt ni move kuja ndani ya folder hii. Turudi cd dot dot kurudi katika parent directory. Wacha ni clear screen yangu. Kuna command ambazo nazitumia leo katika video hii ambazo tumejifunza katika video iliyopita. Kwa hakikisha unafuatilia kila video ambayo nakuwa na upload, kwa sababu kuna vitu ambavyo tutakuwa tukivitumia ambavyo vitakuwa vinategemeana na huko nyuma tulipojifunza. So kama utakuwa unarukia tu video nyingine huangalii, itakuwa shida kwako. So wacha tuweze kulist tuone, tuko na folder yetu hii ya new_folder na faili yetu ambayo tumetoka kuirename kwa kutumia command hii ya move, I mean mv. So wacha tuweze kumove sasa hii renamed_example.txt na kuingiza katika folder yetu ya new_folder. Kitu cha kwanza utaandika jina la hiyo faili yako, mfano mimi renamed_example.txt nahitaji kuimove kuipeleka wapi? Katika folder yangu ya new_folder. Nikiclick enter tayari umeona ile katika GUI hapa tayari inatuonesha ile faili yetu haipo tena hapa. Imepelekwa wapi? Tumeimove kuja katika directory hii ya new_folder kwa kutumia command hii ya mv. Kwa hiyo hapa nikiweza kuandika cd na kuingia katika folder yangu ama directory yangu ya new_folder ndani na nikilisti, naona hapa tayari renamed_example.txt imo ndani ya hii folder yangu ama directory yangu ya new_folder. So nadhani umeweza kujifunza, practice huko. Kama kuna sehemu utakwama, pengine hujanielewa vizuri, unaweza kuniambia katika sehemu ya comment na mimi nikaweza kukusaidia na wewe ukaweza kujifunza pamoja na sisi. So ukiachilia command hii, command ya mwisho katika video hii ya leo ni command ya rm ambayo inatumika kuweza kufuta file, lakini pia unatumia kuweza kufuta folder. So let's say unahitaji kufuta folder fulani ama file fulani kwa kupitia katika terminal, unatumia hiyo command ya rm. Kwa wacha ni clear screen yangu, then nikilisti hapa tunaona kilichomo ndani ya directory yetu ya new_folder ambapo kuna file mbili, kuna example.txt na kuna renamed_example.txt. So let's say unahitaji kufuta hii example.txt file yako, utatumia hiyo command ya rm, then utaacha space, utaandika jina la hiyo file ambayo unahitaji kuifuta, mfano mimi example.txt, then nikikliki hapa enter, tayari faili yangu nimeshaifuta. Wacha tuweze kulist na tuone kweli faili imefutika. List. Ni kweli faili haipo tena ya example.txt ambayo tulikuwa nayo huku juu, sasa hivi imebaki hii tu ya renamed_example.txt. Okay, hivyo ndivyo ambavyo unaweza kufuta file yoyote katika terminal yako kwa kupitia command hii ya rm. So acha turudi nyuma cd, turudi katika parent directory ambayo ni ya desktop. Tutoke katika directory hii ya new_folder ambayo kumbuka imekusanya renamed_example.txt. Tutoke nje, yani turudi nyuma katika parent directory ambapo katika desktop, na hapa tukilisti kuna hii folder ya new_folder ambapo tulikuwa ndani muda so mrefu hapo. So kama unahitaji pia kufuta hii folder utatumia hiyo command ya rm pia, lakini kuna kitu cha kuzingatia. Mfano tukitumia hapa rm tukaandika jina la folder yetu new_folder ama directory yetu. Sasa kufuta directory kidogo ina masharti. Kwa mfano nikiclick enter hapo, unaona rm cannot remove new_folder kwa sababu hii sio file, hii ni directory. Kwa hiyo hapo lazima utumie flag ya -r ili kuweza kuiforce kufuta hii folder na vilivyomo ndani yake. So kuweza kufanya hivyo tutaweka command yetu ya rm, Utatumia hii flag ya -r na utaandika jina la hiyo directory yako. Okay, new_folder. Sasa hivi hapa nikiclick enter, unaona imeweza kukubali na lile folder limefutika hapa, na hata nikilist ls tayari unaona hakuna kitu chochote katika directory yetu ya desktop, kama vile ambavyo tumeanza katika video hii kabla ya kujifunza command yoyote ile ambayo tumejifunza leo. So hivyo ndivyo ambavyo unaweza ku manage file zako na directory zako kwa kutumia command hizi chache ambazo leo nilihitaji tuweze kujifunza, lakini bila kusahau kuna command nyingi sana, na usiwe mbali na YouTube channel yangu kama unahitaji kuweza kujifunza from basic to advanced level namna gani ya kutumia Linux operating system. Na natumai kila mmoja wetu ameweza kujifunza hivi ambavyo leo tumeweza kujifunza katika video hii. So sina la ziada, tukutane wakati mwingine. Vile vile share na marafiki, ndugu ambao nahisi wangependa nao waweze kujifunza vitu mbalimbali ambavyo vinahusiana na teknolojia ambavyo nakuwa naweka katika YouTube channel yangu, na wao wapate kujiunga na sisi wapate kujifunza. Like video hii, una maoni, una maswali yoyote unaweza kuniwekea katika comment ya video zangu ambazo nakuwa na upload, na mimi nakuwa sichelewi kuweza kuwajibu. Nadhani watu wengi wamekuwa wanapata majibu yangu haraka sana bila ya kupita muda mrefu wanapoweka tu comment katika video ambazo nakuwa na upload katika YouTube channel yangu. Sina la ziada, mimi na wewe tukutane wakati mwingine, tutakuja kujifunza vitu vingine ndani ya Kali Linux. Asante.